Jamaa ana nyota ya kupendwa na wanawake. Alipendwa na mwanamke maarufu zaidi nchini Korea. Siku ya kwanza walionana kwenye studio ya picha. Binti alikuwa anaangalia picha iliyoko mbele yake, akaanza kulia. Jamaa akatokea akampa binti tishu ili ajifute machozi. Watu kibao wakaanza kuingia studio. Jamaa akawaelekeza wale watu waende upande wa pili ili ampe nafasi huyu binti ya kulia kwa kujiachia. Binti alivutiwa na tabia ya jamaa.
Sio vizuri kulia hadharani, si eti?
Hapana, muda wote utakaojisikia kulia uje hapa, na kama utaona aibu kulia peke yako, nitalia pamoja na wewe. Maneno ya jamaa yalisababisha binti ya tabasamu. Kwa kuwa mshikaji alikuwa anajua vitu vingi sana kuhusiana na picha, binti alijua huyu mshikaji ndo mchoraji.
Anko, hii picha unauza shilingi ngapi?
Jamaa akapatwa na kigugumizi kwenye kutaja bei. Binti akagundua kwamba huyu mshikaji ndo mchoraji wa picha zote hapa ukutani. Binti akanunua picha zote mule ndani.
Leta simu yako niandike namba yangu. Kwa hiyo hutaki, ujue sio rahisi kupata namba yangu.
Na namba yangu sijaishika. Chukua hii simu, andika namba yako. Unajua mimi sina marafiki kabisa.
Haina shida, mimi nitakuwa rafiki yako.
Kesho yake asubuhi mshikaji alishtuka kumwona dem superstar yuko nje ya dirisha lake.
Nimekuja kukupitia tukanywe chai.
Mshikaji akavaa nguo haraka haraka akatoka nje, ex wake akaja. Ex alishangaa kuona mshikaji yuko na pisi kali.
Dada, naomba niondoke naye huyu.
Akamshika mkono mshikaji akaanza kuondoka naye. Je, management ya Superstar itamruhusu msanii wao adeti na mchoraji maskini kutoka Uswazi? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Lakini kabla hujaondoka hapo chini kuna bonge moja la story inayohusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna bonge moja la story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini, ni movie nzima nzima. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usisubscribe, usicomment, usishare, usilike. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangii cha kufanya. Hakuna FredFlix TZ bila wewe. Asante.